Tukiachana na hayo, waziri wa elimu Profesa George Magoha amekosoa mazoea ya kubuni sera nzuri za serikali ambazo mwishowe hazitekelezwi. Aidha, Magoha ameahidi kubuni jopo kazi la kuchunguza na vilevile kupunguza idadi ya vyuo vikuu humu nchini ambayo sasa inazidi 80, wakati ambapo ubora wa elimu ya juu umetiliwa shaka.
Ulikuwa wakati wa kuzindua mwongozo wa mwaka 2019 sekta ya elimu, lakini waziri alizamia mianya ambayo huibuka katika sera nzuri za serikali ambazo husalia kwenye karatasi bila utendakazi.
Here we are thumping our chests at the end of 2019 for something that is reading 2018. Then the session of paper we are launching here with a lot of thumping should have been launched earlier.
In the context of reforms, it is very important that each and every one of us take this reform approach extremely seriously.
Magoha pia akizungumzia ubora wa elimu, ikiibuka kuwa mikakati ya kupata elimu ya juu imesababisha hali ya kuwepo kwa vyuo vikuu vingi ambavyo mara nyingi havina miundo msingi ya kutosha kufanikisha elimu bora. Na sasa mnayo mipango ya kupunguza idadi hii.
I now have the difficult task of creating a team from my colleagues to right size and downsize universities.
Uzinduzi wa miongozo hiyo ya sera ya elimu inalenga miaka 2019 hadi 2022, ikitokea wakati ambapo shule zimefungwa kwa kutosajiliwa au kutimiza viwango vinavyokubalika. Mark Namaswa, KTN News.